Karibu Tuzo Online.
Utaratibu wetu kanisani, kama mtu anaomba ibada ya maombi au misa ya maombi au nia ya kuombea jambo lolote, huwa tunafanya siku moja kabla, na hili inafanywa na waumini wetu kadiri ya utaratibu. Lakini jana tulikuwa na maadhimisho ya misa takatifu kama ilivyo kawaida, tunakuwa na misa tatu pale. Misa ya kwanza inaanza saa 1, misa ya pili inaanza saa 3 na misa ya tatu inaanza saa 5. Kwa hiyo hatukuwa na maombi yoyote ya misa wala nia yoyote kutoka kwenye chama chochote au kikundi chochote cha watu, zaidi ya nia za kawaida za kuombea marehemu. Na hivi jana tumemaliza misa ya kwanza, kulikuwa hakuna shida yoyote. Misa ya pili na misa ya tatu nimeongoza mimi mwenyewe ambaye anaitwa Padri Frank Leo Mnyema. Na hivi kwenye misa hiyo hakuwa na shida yoyote. Nimeanza misa saa 3 mpaka saa 5, kulikuwa hakuna tatizo lolote. Tumefanya misa imeisha, nimetoa baraka, na kama ilivyo desturi viongozi wetu wanatuhamasisha na wataalamu mbalimbali juu ya ugonjwa hatari ambao unatokana na virusi vya korona. Kwa mimi kama kiongozi wa kanisa, mwisho wa ibada nilitoa maelekezo kwa waumini wangu kwamba jamani, baada ya misa basi wote mrudi nyumbani, msiendelee kukaa katika shughuli zingine, mrudi nyumbani na kufuata taratibu ambazo tunapewa na viongozi na watu mbalimbali wataalamu wa afya. Kwa waliondoka, saa 5 imefika, tumeanza misa ya tatu. Nayo tumefanya ile adhimisho la misa, tulikuwa na ubatizo, tumemaliza salama kabisa, na wala hakuna askari walioingia ndani ya kanisa wala kikundi cha chama chochote ambacho kiliingia na kuleta vurugu yoyote ndani ya kanisa, na wala hakuwa na maombi yoyote ya kuombea mtu yoyote wa kutoka nje ya waumini wenyewe.
Lakini tunakanusha uvumi unaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna askari polisi waliohusika kuingia kanisani na kukamata waumini waliovalia sare za Chadema wakati ibada inaendelea. Ni kweli kabisa kwamba siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi, Ijumaa kuna doria zilikuwa zinaendelea mjini. Lakini kanisa la Mwanjelwa hakuna askari aliyeingia kule na silaha akamchukua mwananchi yote aliyekuwa anaabudu. Lakini kuna kikundi cha watu wachache ambao kwa nia zao au interest yao wanayoitaka wao wamekuwa wakisambaza hili. Ili lengo na madhumuni kwamba wananchi waone kwamba jeshi la polisi au serikali yao haithamini uhuru wa kuabudu. Sisi tunasema ni haki ya mtu yote kuabudu kwenye kanisa lolote unaloamini wewe. Abudu, lakini kama una shughuli nyingine ya kutaka kufanya, basi ni vizuri ukasema kama unaona kabisa utaratibu unataka ifanyike hivyo. Kwa mfano, unataka kufanya maandamano, ruksa, toa taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya wa eneo lile kwamba unataka kuandamana kwa sababu ya 1 2 3, utatoka point A kwenda point X. Basi na jeshi la polisi pia litatoa uangalizi wa kuangalia usalama wakati wa maandamano yale. Lakini taarifa zinazoendelea kwamba kwa sababu kulikuwa ni watu wenye sare za Chadema walikwenda kuingia kule kwa ajili ya kuomba, kumuombea wanayetaka kumuombea, basi ndio maana polisi wakaingia kwenda kuwatoa. Hizo tunasema sisi kabisa kama watu wenye dhamana katika mkoa wa Mbeya hatujafanya kitu cha namna hiyo. Ni hivi majuzi, sio mwezi mmoja miwili, Mheshimiwa Mbowe amekaa Mbeya zaidi ya siku 3 na akafanya vikao vyake Tugimbe. Kuna mtu aliingia kwenye ukumbi wa Tugimbe kwenda kumtoa au kutoa wafuasi waliokuwa kule. Sasa itakuwa ni cha ajabu kuona sasa hivi watu wanasema wameingia kule wakaenda kuwatoa watu kanisani, wala sio kwenye ofisi wala sio kwenye mkutano. Huu uvumi, tunaomba amani na utulivu ulioko kwenye nchi hii uweze kuendelea kusimamiwa vizuri na watu wote, mimi na mtu Mtanzania mwingine yoyote mwenye mapenzi mema na wananchi wetu. Nitoe rai niseme Mbeya ni salama sana, wananchi wa Mbeya wako vizuri sana na wanatoa ushirikiano mzuri sana kwa serikali yao kuhakikisha amani na utulivu unakuwepo. Lakini wako watu wachache wanatafuta tu namna ya kuchafua hii hali iliyopo ili angalau tuingie kwenye tafrani ya vurugu. Niwaombe Mtanzania wa aina yoyote tusishawishike kirahisi namna hiyo. Tuendelee na huu msimamo wa kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama, na mtu yote mwenye shughuli yoyote ruksa afuate tu sheria, kanuni na taratibu. Polisi tumejipanga vizuri sana. Usije ukafikiri unaweza ukafanya chochote halafu polisi hawatajua kinachotaka kufanyika. Hapana. Kila unachokifanya polisi wako kila mahali. Na nizidi kuwashukuru wananchi wanaoendelea kutupa taarifa nzuri kuhakikisha kila kinachofanyika basi tunakuwa tayari.